Kwamba labda pengine anayetakiwa kutoa zaka ya fitri ni nani? Anayewajibikiwa kutoa zaka ya fitri, Kiswahili cha kizuri, ni baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba ndiye ana wajibu wa kutoa zaka ya fitri. Yaani baba ajitolee yeye mwenyewe zaka ya fitri, baba amtolee mke wake zaka ya fitri, baba awatolee wanawe zaka ya fitri. Kwa zaka ya fitri anatoa yule baba ndiye anayewajibikiwa, kisha anamtolea mke wake, kisha anawatolea watoto wake. Labda kama watoto wake wenyewe wana uwezo, wanamudu maisha yao, wanaweza kujitolea wao wenyewe, lakini inavyotakiwa hasa ambaye mwenye mamlaka ya kutoa zaka ya fitri ni yule baba mwenye nyumba. Sheria haimzuii baba huyu kuwatolea zaka ya fitri watu wengine kwa hisani. Kwa mfano, mtu ana mfanyakazi wake wa ndani, wanaishi vizuri, si vyema kumwambia chukua mshahara wako kanunue zaka ya fitri. Ni vyema we mzee ukatoa gharama ya kilo 2.5, kisha zaka hiyo ukamtolea huyu mfanyakazi wako wa ndani, au ukachukua thamani ya kilo 2.5, pesa hizo ukampa mtu ili kumtolea huyu mfanyakazi wako wa ndani. Kwa hiyo nani hasa ambaye anapaswa kutoa? Anayepaswa kutoa zaka ya fitri ni yule baba mwenye nyumba, mzee mwenye nyumba, mwenye nyumba kwa maana mwenye familia yake. Mwenye familia yake ajitolee zaka na awatolee wanawe na mke wake pale nyumbani. Akimtolea mtu mwingine ni khiari. Kuna mgeni kaja kutembea, unaweza ukamtolea kwa njia ya khiari, lakini sio wajibu, isipokuwa familia yako ni wajibu itolee zaka ya fitri.